Tumsifu Yesu Kristo. Kristo WAWATA. Jamani, tupige makofi mengi sana kwa WAWATA jimbo la Dar es Salaam. Hakika wameweza kualika wageni wengi wote na mama watumishi wetu wa Mungu na bilionea wa Chiaya.
Sasa nataka ni umeme, nataka nizime pale umeme. Nataka nitoe umeme kule kwenye amplifier, nataka nitumie tena.
Si jambo kubwa jamani. Tuwapige makofi jimbo langu la Bagamoyo, jimbo jipya mjini. Hawa wamebahatika kupata bilionea wa Chiaya. Hana wasiwasi, wanaye na wanatamba naye. Jamani, mimi leo na WAWATA wenzie, nenda kwenye goroto kwa Mama Bikira Maria. Paka. Kuna jirani yangu mmoja mimi mpaka tukasema au anazuu kwake anafuga wanyama, kumbe watoto wake bwana. Yaani alitufikirisha mpaka vitoto vyake vikipita mtaani tunaanza kujadili, hivi katika hawa nguruwe ni yupi? Anasema nguruwe ni yule mnene mweupe amebaki nyumbani. Unavinenea hivyo vitoto, vikishakuwa wakubwa wanayumba yumba nayo majina mabaya, alafu nasema wananisemea watoto wangu vibaya. Hey, huyo yuko namuita mbwa, tukiona anapita tunasema kafunike mbwa, mbwa mama koko anapita, kafunike mboga. Tuwe wavumilivu, watoto wetu tuwa majina tuliopeleka akabatizwa wawe nayo, waishi nayo. Hata mpo na mama ndio wafundishaji, ndio walezi. Mimi nilivyokwenda kununua gari langu la kwanza, si mnanunua, mnajua ni aina gani ya gari? Wala tunaanziaga Range au Benz.
Tuambie tena mama Mawigi, sio shida zako.
Tuanziaje na eti kagari ka kuanzia ka nini? Basi yule mwalimu alinishangaa mimi, kila akiniambia naelewa. Akasema, mama, uliwahi kuendesha gari? Akasema hapana, nimejifunzia kwenye mgongo wa mama. Mimi mamangu alikuwa anakaa kwenye kiti anasema kuna ni kuna kushoto, rudisha kulia, wala kushoto. Yaani sherehe za udereva kabisa hizi hapa. WAWATA oye! WAWATA oye!
Oye!
Alafu WAWATA tupendane, tusapotiane katika hali zote. Ukiwa na shughuli zako anza na WAWATA na wengine wafuate, si ndio?
Ndio.
Mimi hilo tatizo limenikuta. Kuna binti yangu katika sherehe nimemwalika nisindikize, akasema nguo, nikasema unaenda na bilionea wa Chiaya lazima unyooke kama mimi mwenyewe, si ndio? Sijanyoka, ngoja nitoe miwani munione. Mashemera. Na alikuwa anasema sio wewe, ni mimi. Sasa bwana akasema sio ana fundi wake wapi huko? Nikaambia hapana, nenda kwa fundi aliyejifunzia kwenye vyuo vyetu vya Kikatoliki.
Ongeza vigelegele kwake mama.
Sasa kabisa. Akaenda kwa fundi wake, kwa wale wanaojaza gesi kwa mdomo.
Hiyo inaitwa kali ya mwaka. Gesi inajazwa kwa mdomo. Wewe
mtungi unajaa, unapikia wiki mbili. Aya jamani, ngoja nimlete muone. Mimi sitaki maneno mengi. Jackie, huko uliko.
Oyo! Jackie kama Jackie. Wakimwita Mama Mawigi International.
Mngoni. Jaki Mngoni mwenyewe. Jaki Mngoni huyo.
Jackie.
Jaki anakatwa.
Twende Jackie.
Chinja tayari. Sio maiki, sio maiki.
Siambie mama.
Jaki anahitaji maiki.
Okay.
Ajieleza alikopita.
Amepata.
Hello. How are you? Jamani, kama kuna wangoni wenzangu, siku nyingine kwenye majukwaa msiweke magorofa namna hii. Wenzenu Chindendemesi tutateleza hapa kumuona baba paroko nadhani mchezo.
Askofu.
Alafu mama, mimi nasikitika sana jamani, gauni hili ningepeleka kwa Mroma mwenzangu Mkatoliki muwati, unadhani angeniwekea mabawa utafikiri na papa?
Jaki angekutoa na kashepu.
Angeniwekea hata bodi kidogo. Jamani wa Katoliki, nimekosea wapi? Mwenzetu ona flat kabisa. Wewe piga kelele kwa mgeni wake.
Jamani, Jaki aache visingizio. Mitoto la Kihaya, mbona fundi wetu ni mmoja alafu
Mama angalau ameniwekea na kaboksi. Mimi jamani, Jacqueline Agnes kutoka Chipole kweli wakachua. Wakatoliki sawa sio sawa? Kiherehere nimeenda kushona sijui mwenyewe yule mke mwenza. Alafu kuna jambo mama amesema mnaita watoto mbwa, uongo uongo?
Kweli.
Wakatoliki wenye watoto wa kiume nyosha mkono juu. Baba Paroko, si unaona? Mpaka leo mimi sijaolewa, lakini angalia waliozaa watoto wa kiume.
Piga kelele kwa mgoni.
Baba Paroko, wewe si unaona? Naleta mashtaka yangu kwako Baba Paroko.
DJ unafeli wapi?
Yaani mimi nilivyosimama nyuma kule, mmeniharibia siku nyinyi Waroma wenzangu, mmewapitisha watu na mashela, mimi hata pete ya ndoa sina. Alafu mnawaambia wenye watoto wa kiume wanyoshe, mmenyosha. Haya, mnataka kuniambia nyie mlionyosha wote watoto wenu wako upadre? Watoto wenu wako wapi? Baba Paroko, usituseme sana kanisani huko wa mama, si hatuna kosa. Kama mnamuogopa Mungu, nyosha mkono tena mliozaa watoto wa kiume mtuambie wako wapi?
Wengine mapari, wengine wameoa. Jaki, ulisema leo sio siku ya hasira, na ule wimbo wako uliotaka kuimba wa hasira usiuimbe.
Asante.
Hebu leta kawimbo kale kengine, wamama wachangamke.
Kuwaimbia wamama kama hawa inahitaji moyo.
Waimbie, waimbie. Leo ni siku yao. Unaona kila mama meno yako nje, ni furaha hiyo. Hebu wape Jaki.
Alafu tusipokuwa serious WAWATA, uongo uongo. Tukiamua sisi Bongo Star Search tushiriki, Waroma tunashinda. Mapadre wana sauti, voko zinaanzia kwenye moyo.
Jaki. Hello.
Sasa padre anaimba hivyo, wewe umetoka kupigwa nyumbani.
Wengi